Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Ngoja nianze kwa kukiri, anasema mshindi wa Nobel Dmitry Muratov. Mara nyingi nimefikiri Putin hawezi kufanya hili. Halafu anaendelea na kulitekeleza. Nilifikiria hangeweza kuitwaa Crimea, kusema kweli alifanya hivyo. Hangeweza kuingia Ukraine, lakini alifanya hivyo. Nimehitimisha kwamba maneno ya hawezi kufanya sio ya Putin. Na hilo linaibua swali lisilopendeza. Hawezi kubonyeza mtambo wa nyuklia. Je, atafanya hivyo? Hili sio swali la kinadharia bali ni la ukweli. Kiongozi huyu wa Russia aliviweka kwenye tahadhari maalum vikosi vyake vya nyuklia, akilalamika kuhusu taarifa za uchokozi kuhusu Ukraine zinazotolewa na viongozi wa NATO. Jaribu kukumbuka kwa ukaribu kile ambacho Rais Putin amekuwa akijaribu kusema. Mwezi Februari alipotangaza kwenye television operation yake maalum huko Ukraine. Alitoa onyo kali kwa yeyote ambaye angekuwa na uwezekano wa kuingilia kutoka nje. Kama ukifanya hivyo, utakabiliana na athari kubwa kuliko ambazo hakuna hata mmoja wenu amewahi kukabiliana nazo katika historia. Maneno ya Putin yalisikika kama tishio la moja kwa moja la vita vya nyuklia. Haya ni maneno ya mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Dmitry Muratov, ambaye pia ni mhariri mkuu wa gazeti la Novaya. Katika hotuba ile ya television, Putin alikuwa hajifanyi kama bwana wa Kremlin, bali kama bwana wa sayari. Kwa njia iliyo sawa na itumiayo mmiliki wa gari la kifahari, anavyotumia vidole vyake kubonyeza bonyeza mataa ya ufunguo wa gari lake. Putin anaweza kuchezesha mtambo wa nyuklia pia. Amesema, kama kungekuwa hakuna Russia ni kwa nini tunahitaji sayari? Hakuna aliyejali kumsikiliza. Lakini hili ni la tishio kwamba kama Russia itatutendea vile inavyotaka, hata kila kitu kitaangamizwa duniani. Katika makala ya mwaka 2018, Rais Putin alisema, kama mtu anaamua kuiangamiza Russia tuna haki ya kisheria ya kujibu. Ndiyo, litakuwa janga kwa binadamu na kwa dunia nzima. Lakini mimi ni raia wa Russia na mkuu wa taifa. Kwa nini tunahitaji dunia bila Russia ndani yake, alisema Putin. Mapema mwaka huu, Putin ameingia kijeshi nchini Ukraine. Lakini mataifa ya magharibi, kwa jambo ambalo halikutarajiwa na Kremlin, yameungana kuweka vikwazo vikali vya kiuchumi na kifedha dhidi ya Moscow. Uwepo halisi wa mfumo wa Putin huenda umewekwa mashakani. Putin amebanwa. Anaamini mchambuzi wa masuala ya ulinzi mwenye makao yake Moscow, Pavel Filiganua. Hana njia nyingine iliyobakia. Pale nchi za magharibi zitakapofuja mali za benki kuu ya Russia na mfumo wa fedha wa Urusi kuporomoka kabisa, hilo litaufanya mfumo mzima kutoweza kufanya kazi. Chaguo moja alilostahili kulifanya ni kukata mifumo ya usambazaji wa gesi kwa Ulaya. Jambo ambalo alilifanya akitumai kwamba hilo litayafanya mataifa ya Ulaya kuporomoka. Chaguo lingine alilonalo ni kulipua silaha ya nyuklia mahali fulani juu ya bahari ya kaskazini kati ya Uingereza na Denmark, ili kuangalia ni nini kitakachotokea. Iwapo Putin atachagua chaguo la nyuklia, je, kuna yeyote miongoni mwa watu wake wa karibu Atakayeweza kunyanyua mdomo na kusema kuwa hilo halifai mzee? Bwana Muratov anasema, wasomi wa Russia kamwe hawako karibu na watu. Mara kwa mara huwa wanakuwa upande wa mtawala. Hii ni nchi yenye ufuatiliaji mdogo sana wa kile kinachofanywa na mtawala. Ni ofisi ya waziri mkuu Kremlin inayofanya kila kitu. Hakuna yeyote ambaye yuko tayari kumkosoa Putin, anasema Pavel Feligonwa. Tuko katika hali ya hatari. Kama kiongozi wa Kremlin atafanikiwa katika malengo yake ya vita, basi Ukraine kama taifa huru litakuwa mashakani. Kama ataonekana kushindwa pia na kupata majeruhi wengi, hofu ni kwamba hilo linaweza kuifanya Kremlin kukata tamaa pia. Hususani kama msemo hawezi kufanya hautazingatiwa tena. Sasa iwapo Putin ataamua kutumia silaha kali za maangamizi zikiwemo nyuklia, je, yeye na viongozi wengine wanaweza kufunguliwa mashtaka? Wachambuzi wanasema ni rahisi sana kuwatwika mzigo wa uhalifu wa kivita maskari wanaofanya hivyo kuliko viongozi walioamuru wapige risasi. Lakini ICC pia inaweza kushtaki kosa la kuendesha vita vikali. Huu ni uhalifu wa uvamizi au mzozo usio na sababu, zaidi ya hatua za kijeshi zinazokubalika katika kujilinda. Tatizo liko hapa, anasema Profesa Philip Sands, mtaalamu wa sheria za kimataifa kutoka Chuo Kikuu cha London. Anasema ICC haiwezi kuwashtaki viongozi wa Russia kwa kosa hili kwa sababu nchi hiyo si mwanachama wa mahakama hiyo. Kinadharia, Baraza la Usalama la Umoja Mataifa linaweza kuomba ICC kuchunguza kosa hili, lakini tena Russia inaweza kupinga hili kama mmoja wa wanachama watano wa kudumu wa baraza hilo. Kwa hivyo kuna njia nyingine ya kuwashtaki viongozi hao. Ufanisi wa ICC na jinsi sheria ya kimataifa inavyofanya kazi inategemea sio tu mikataba lakini pia utashi wa kisiasa na diplomasia. Na Professor Sands na wataalamu wengine wengi wanahoji kuwa kama Nuremberg suluhisho lipo kwa mara nyingine tena ni katika diplomasia na makubaliano ya kimataifa. Anatoa wito kwa viongozi duniani kuunda mahakama maalum itakayokuwa na obligation ya kuwashtaki viongozi namna hiyo, hata kwa ambao nchi zao sio wanachama. Je, ni nini maoni yako? Tafadhali tuandikie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Ewe mkazi wa Arusha na vitongoji vyake, umesumbuliwa muda mrefu na mapenzi, ndoa, biashara, kazi pamoja na magonjwa sugu? Sasa basi, njoo upate suluhisho na Maajabu 18 kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu katika ukumbi wa Point Zone Resort uliopo Mianzini. Muda ni kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Watu 10 wa kwanza watamuona daktari bure, na kama haitoshi, watoto 10 wenye tatizo la sikosel pamoja na pepo punda watamuona daktari na kutibiwa bure kabisa. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754277373 na 0712335000 au tembelea katika mitandao ya kijamii YouTube, Facebook pamoja na Instagram @Maajabu18. Karibu Maajabu 18, suluhisho la tatizo lako.